Baada ya mapumziko, Kiswahili ngumu, mapumziko bana.
Alafu usije ukasema hiko ni Kimasai, pia Kimasai hakuna.
Yes, mapumziko, nikaribisha mwenyewe hapa.
Mhm.
Tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi. Je, kumpongeza kiongozi, eti kiongozi samahani, kumpongeza mfanyakazi
Mm. Umekula nini Masai? Ehe, endelea.
wa umma kwa kumpa zawadi kama soda hivi, asante, ni rushwa?
Mm. Asante.
Hapana, sifikiri kama ni rushwa,
Mhm.
Yani
kwa sababu ile ni asante ambayo yule mtu hajaniomba.
Mm.
Kuna tofauti kwamba yule mtu kaniambia, iwe kwa ishara au kwa vitendo, kaniambia kwamba kuna kitu anataka.
Mhm. Mm.
Kuna wakati fulani unaweza ukaenda sehemu au ofisi yoyote ya utumishi wa umma kutokana na huduma ambayo mtu amekuhudumia, yaani wewe mtu mwenyewe unavyoondoka nafsi inakusuta, yaani huyu mtu wa kunihudumia kote huku namwacha hivi hivi.
Mm.
Kwa mtu unaangalia chochote unasema asante. Lakini kuna wakati pia unaenda kwenye ofisi, mtu anakuhudumia afu anakuuliza unaondoka unaniacha achaje?
Mm. Huyo ndo anaomba rushwa.
ambia nakuacha kama vile ambayo imekukuta.
Hiyo sasa ndo rushwa. Lakini sifikirii kama ile mtu nimeshahudumiwa, kama ni huduma yangu nimeshamaliza, kama ni kitu nilitaka nilishamaliza, wakati naondoka nikasema dada asante, kaka asante.
Eh. Mm. Mm.
Sifikirii mimi kama ni
Unajua kuna mazingira mengine katika utendaji wa kazi, mtu amefanya kazi, umefurahi na nafsi yako, ukampa kwamba naomba unywe maji.
Mm.
Lakini kuna mazingira mengine kwamba mtu yani anashindwa kukutendea jambo kwa wema au kukufanya kazi, yani kuwajibika vilivyo, kwa sababu anatazamia kwanza anataka umpe kitu then akufanyie.
Mm.
Hiyo ni rushwa. Lakini kama nimefika kanipokea vizuri na ameweza kunifanyia kazi vizuri na mpaka naondoka, lakini bado ana amani, na mimi kwa amani yangu nikatoa kitu nikamwambia nashukuru, ile sio rushwa.
Mm.
Nani anakubali hapa sasa, kama eti kutoa kwa amani yako na ile ya kwamba kwambia naniachaachaje, ipi kweli hiyo hapo?
Mm. Eh.
Hii kidogo nichangie.
Kuna tofauti?
Inategemea na mazingira ya wewe mwenyewe unavyompa hiyo pesa, unavyompa hiyo pesa.
Mm.
Yaani au mazingira utakaomjengea kumpa pesa. Unaweza ukampa pesa unamuita, "Em, njoo." Kuna labda tuseme let's say labda hospitalini kuna wagonjwa, anahudumia wagonjwa, ameshamaliza kukuhudumia, sawa, amekuhudumia vizuri na nini, na amekuonyesha mazingira ya amani.
Mm. Mm.
Anamwambia, "Hebu njoo mara moja, wewe
Mazingira ya amani yakoje?
yaani umekaa yani uko tayari kwamba aondoke na
Amani hapa iko wapi?
Eh.
umeshamhudumia tayari umemaliza.
Eh.
Ina maana kwamba yeye aende na tayari umeshamhudumia, ni amekubaliana na huduma yako.
Mm.
Sasa wewe ambaye ulihudumiwa sasa unamchukua, hem, njoo mara moja, unatoka naye nje.
Mm. Mm.
Wakati ameacha watu kwenye foleni, ameenda nje, wewe umeenda kumpa eti kuchukua maji, kunywa soda, afu wanarudi.
Mhm. Mm. Mm.
Ina maana wale waliokaa pale kwenye foleni watategemea nini kutoka kwako wewe ambaye ulimpa?
Mm.
Labda ukisema rushwa, nipe namba zako za simu, ina maana kwamba utamtumia kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, utamtumia pesa yake. Ni mazingira ambayo utakuwa umeshatoa kwamba imani, watu wamekushakupa imani kwamba wewe hujatoa rushwa, ni umempa zawadi.
Mimi bado hapa napata kisungumkuti hapa.
Mhm.
Kitu ambayo inanipa kisungumkuti ni hii kwamba leo ukinihudumia mimi vizuri, nikakwambia kamata hii hapa, hata kama watu asante.
Asante.
Kesho makati nakuja tena pale, ukiniona kwa mbali kule na watu yuko kwenye foleni, utaniwacha kweli nikae kule kweli, makati najua nipoteza utafanya
Mm. Wakati unajua mi huwa nakupa asante.
Kama
zaidi ya kufanya
Ehe.
alivyosema huyu hapo
Mm.
ama inakuwaje?
kwamba wewe tayari ulipompa hivyo tayari utakuwa umeshamjengea mazingira ya kutamani rushwa.
Kwa hiyo ni rushwa kumpa.
Ina maana kwamba ni rushwa.
Yes, hapo naomba na mimi niongezee kidogo
Nirekebishe kama
Yes.
kwamba kweli unavyokuwa umempa ile hela pale, umempa asante, unajua kweli unakuwa umemtengenezea mazingira fulani ya kwamba anaweza akaja hata mtu mwingine akamhudumia vizuri asimpe chochote, alafu akaanza kulaumu kwamba wengine tukiwahudumia vizuri hivi anakupa asante, lakini yeye
Mm. Eh.
Unaona kazi?
hakupi kitu chochote. Kwa unamjengea mazingira ya yeye kama yeye kujenga saikolojia yake kwamba amfanyie mtu ili apewe kitu.
Mm.
Kweli hiyo ina effect kwa upande wa pili ambayo tena ni mbaya zaidi.
Naomba niongezee kidogo.
Kaka.
Yes.
Wanirudi upande mwingine,
Najua unavyotamka neno rushwa ni kile kitu unachokitoa nje ya makubaliano.
Mm.
Kwa mfano, yule yuko pale ofisini anafanya kazi, ana mshahara.
Mm.
Mwisho wa mwezi anajua anapokea nini. Wewe unavyo na yuko pale ofisini kwa ajili ya kukuhudumia wewe unayemfuata pale.
Mm.
Sasa leo hii unavyokunja kitu kidogo unasema unampa asante.
Mm.
Hiyo asante imeandikwa wapi kwamba kuna neno asante?
nimemuongeza mshahara basi.
Kwa mantiki hiyo, ile ni rushwa, na ile ni kwamba itajenga yale mawazo kwamba Kila anayekuja atamtizama kwanza, huyu nikimhudumia vizuri atanipa chochote?
Umemuongeza mshahara imeandikwa wapi? Mm. Mm.
Ukija labda umekaa kaa kiuchafu chafu, anasema huyu hawezi kunipa chochote, kwa hiyo na huduma zitazorota. Kwa hiyo rushwa ni ile unayotoa unampa mtu wakati amekuhudumia.
Nasikia raha tu ikifika hapa pahala ya kwenda kufurahi tu.
Mm.
Napata raha. Ma baby, twende pamoja pale. Ninitoa majino hata bila sindano, hata haiumi.
Yaani nakwambia siku hizi mambo yanaenda kidigitali.
Nipa namba yako, nirushie wewe hela ya asante, nirushie wewe hapo. Oh.
Kwa hiyo wewe utakunipa hela mimi, asante kwa kazi niliyofanya.
Ndio sababu kazi nimefanya. Namba yako ya simu nipo basi na pia wewe basi.
Namba yangu ya simu bwana.
Aha, nyie mnapeana rushwa eh?
Rushwa nani nirusha? Hiyo hiyo.
Mimi nimekuja hapa toka saa ngapi ndio maana kanipita, kumbe mna yenu. Huyu ni kazi yake, kwani sasa umpela?
Ngoja basi, samani.
Sawa, sitaki maongezi na wewe. Pia nikwambie, nyinyi mrushiane, sijui mtumiane hiyo hela.
Asante, asante.
Sasa mimi ninachokifanya napiga simu TAKUKURU.
Makukuru nani? Nani atakula makukuru hapo?
Unamwona huyu?
Makukuru. Ngoja, ngoja.
Bye, kwa hiyo.
Haya, haya, kamata, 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 kamata.
Ndio shilingi 200.
Kawana basi. Ndio maana.
Attention everybody hapa.
Asante.
Mnafanya nini? Mnafanya nini? Dada kanipigia simu hapa akaniambia kuna mambo ya rushwa yanaendelea hapa.
Rushwa kampa rushwa nimeona basi rungu taratibu na rungu hilo.
Naomba asante Dotika. Sijarusha.
Hujampa rushwa.
Rushwa si mpaka irushe.
Wewe hujatoa rushwa bado.
Nirushia wapi?
Hujatoa rushwa.
Ngoja, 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 ngoja. Naongeza ngoja, ngoja samani hapo ngoja.
Fanya hivyo hivyo.
Kamata. Asante yako.
Namupa rushwa mbele yangu.
Kwenye 200.
Wewe unaleta habari za sabuni sambamba hapa.
Ngoja basi. Ngoja basi Dotika.
Utaniambia depo langu nimefanyia wapi?
Hela hiyo 200.
Depo nimemalizia
Mama
Ngoja, ngoja, ngoja basi.
Kongo au nimemalizia wapi? Unaseje?
mpeleke, usimwachie polisi, usimwachie, mpeleke.
Unaseje?
Kwani ngoja. Kwani rushwa si mpaka urushe.
Mpaka nione kwa macho yangu tunaenda polisi wote.
Twende huko, utaenda kulielezea jeshi la polisi huko.
Twende, twende, twende.
Sijarusha.
Unaleta nani?
Wewe
Na wewe, na wewe.
Kwani. Aya, tunaweza sikia raha tayari. Basi niona mpaka hapa Farida inacheka tu. Twende sasa, mada yetu bado inaendelea. Unisikili ni kwisa bado twende kazi.
Kweli mtu akiwa ameajiriwa, ule ni wajibu wake na ni haki yako kwamba lazima aitimize, kwa sababu yupo pale na analipwa mshahara.
Mm. Mm.
Pindi mimi nitakavyompa chochote hata nikiwa nyumbani, ina maana kesho nikija pale lazima ataniangalia kwa jicho lingine na anaweza kumtuma mtu. Hii nimeishuhudia hata kuna hospitali moja sitaki nitaje.
Mm.
Lakini nilipofika pale moja kwa moja sisi tupo pale kwenye mstari, akamwambia umemwona, akamwita nesi mwenzie akamwambia umemwona dada yule, mwambie aingie moja kwa moja.
Mm.
Umeona? Kule dada akatoka kwenye mstari kule akaja akaingia moja kwa moja.
Mm.
Umeona? Alivyoingia moja kwa moja akahudumiwa nini na nini nini, akatoka pale anaenda kusimama sehemu nyingine moja kwa moja anaenda kumuona daktari. Umeona?
Mm.
Ile moja kwa moja ni mazingira fulani ambayo mtu ashatoa rushwa, hata kama alitoa siku nyingine, lakini bado anavyokuja pale unakuwa na jicho la aibu juu yake kwamba siwezi nikamweka kai kwenye foreni wakati ni mtu ambaye ananiwezesha kupata chochote.
Rushwa ipo
Mm.
Ina upana gani? Kwa sababu bado
na rushwa ni pana sana,
ndio
Eh.
kwa sababu chochote unachompa mtu, kwa sababu usingeenda kwake usingempa nane, na usingeenda kwake lazima mwisho wa mwezi analipwa mshahara, kwa sababu tayari ameshakula mkataba.
Mm. Mm. Mm.
Sasa inapotokea hiyo kutoa chochote, hicho kitu hicho ndio kile ambacho hata Mwalimu alikuwa hakitaki katika taifa hili, na hicho ndio maana tunajaribu kukibembeleza ili kisionekane kama ni rushwa, lakini hiyo yote ni rushwa.
Mm.
Unachompa mtu yote ni rushwa, kwa sababu haipo ndani ya mkataba wake wa kazi. Endapo labda ingewekewa boksi au nani lolote kwamba bwana, huduma hii mwisho wa mwezi fulani umepata
Kiasi hichi ndio malipo yako.
kiasi fulani, labda
watu waliochangia pale.
Umeona hiyo Masai?
waliokuletea asante zako hizi hapa, lakini pia na ile itakuwa ni rushwa.
Mm.
Lakini kuna ile posho ile ya mtendaji, yani mfanyakazi bora anapewa na ofisi, kwamba ofisi imemtunuku kwamba anafanya kazi vizuri, kwa sababu sifa zake hazitaonekana pale ofisini tu, hata nje ukikutana naye, bwana huyu anafanya huduma zake vizuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Ndio hapa sasa, ndio sasa nielewa. Kumbe hii rushwa iko pana.
Mm.
Inategemea tu na makati kama unatoa kwa ama mazingira.
Mm.
Kitoa baadaye baadaye ni hiyo hiyo. Inabadilika tu muda.
Ukitoa mapema hiyo hiyo.
Kitoa mapema ni hiyo hiyo.
Eh.
Ukitoa nificha hiyo hiyo. Ukitoa live bila kingamuzi kwamba hii hapa hiyo hiyo.
Waziwazi. Mm.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo kama na wewe umewahi kutoa rushwa namna gani, andika hapo. Kama ulikuwa hujui ni rushwa, weka. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu iko hapo. Na kama unataka kutembelea kule kwenye nini, kwenye Instagram, andika tu Minibuzz TZ.
Mm. Ehe. Unaandika? Mm.
Unatupata tu, iko pale. Tunajazana top. Sasa hapa sasa kama unataka kujua maneno mengine, Sikiliza hapa, Farida anasema nini?
Kwa kujua kesho tunakwenda kujadili nini, mada za kesho, twende tukaangalie Buzz Pop.
Habari, karibu katika kipindi cha Minibuzz na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, viongozi wa Afrika Mashariki wanajali haki za binadamu? Twende mtaani tupate maoni kutoka kwa Watanzania.
Afrika Mashariki yote viongozi wote hawajali haki za binadamu kutokana na mpango wao wa uongozaji wa kidikteta.
Naona wanajali kidogo sana, sio kivile.
Mnaweza mkawa mmepanga sheria za kusema kwamba labda mnapanga labda hata maandamano na nini, kwa hiyo unakuta kwamba mnaweza mkajikuta mnapigwa na polisi.
Kuna nchi zingine unakuta baadhi zinakuwa zina shida, zina matatizo ya njaa, lakini kwa ule msaada yani kwa zile nchi za Afrika yani hawapati ni ipasavyo, wanapata kidogo sana.
Haya, baada ya Buzz Pop,
Sikiliza mimi sasa nakwambia nini? Tembelea Bongo 5 pale, soma habari moto moto, na kama unataka kujua kipindi yetu iko pale, tazama tazama hapo hapo Bongo 5 utaona kipindi yetu bila matatizo. Kienda YouTube kule naandika Minibuzz Tanzania, unatazama kipindi yetu.
unatukuta
Leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunasema maneno yetu hapa inekwisha. Kwa pamoja tunamaliza tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.